Ndugu waandishi wa habari, hakuna kitu kinachoumiza kama mpira. Mpira unaumiza vibaya. Timu naoipenda nimetegemea niingie robo. Suluhu, Yanga imepiga mpira mkubwa sana, beki wanafanya vizuri, tumeshambulia. Lakini wallahi wa billahi uchawi upo, tumerogwa. Wameshirikiana makoro na Waarabu kuturoga. Wallahi wa billahi, gusa achie naendelea, nitazidi kunyanyasa. Huu ni uchawi, kwani tunarogana? Huo mtu kabisa sisikia anaingia kwenye goli aoni. Huu ni uchawi.
Lakini sio kwamba Waarabu walikuja wamejipanga.
No, Mwarabu kaja kuzuia, lakini hakuna aliyozuia. Mzize pale anaingia kwenye tundu, kila mtu pale kwenye, lakini tukifika pale tunafeli nini? Na maana kwamba wameturoga. Yanga unajua sasa hivi tuna maadui. Tangu huu msemo wa gusa achio umekuja tukampiga Mazembe goli 3, tukaenda kwetu tukasuluhu. Sasa hivi wameamua kutusema wameturoga roga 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 roga. Na nakwambia hivi, mwakani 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 tunaenda kuingia robo.
Unaona kuna haja sasa ya kujifunza kwa mtani wako.
No, mtani yuko shirikishi tofautisha gorofa.
Lakini huku kwenye Champions League pia amekuwa akivuka hatua hii ya makundi.
Mpeni mpeni mpeni. Mpeni mpeni mpeni. Mpeni mpeni. Mpeni jamani. Mpeni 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 mpeni. Jamani shetani umepona. Bas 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 shetani shetani basi. Pole shetani, pole shetani. Uchawi upo shetani. Bado bado bado. Jamani shetani amka. Amka basi basi basi.
Amka bwana shetani.
Shetani
Sio kesi kabisa. Ondoke basi. Basi tulia. Hakuna tulichofanya kibaya.
Pole sana bwana, pole sana.
Shetani anaondoka, shetani.
Shetani huyo ndio shetani wa Yanga akiondoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa. Amesikitishwa sana na matokeo ambayo yametokea, kitendo cha Dar es Salaam Afrika kutolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Neno la mwisho kwako.
Huyu ndio shetani.
Neno la mwisho.
Dar es Salaam Afrika.
Pamela. Mimi naoneni wivu watu ambao hawapendi mpira, wana maisha mazuri. Kama wapendi mpira wana maisha mazuri.
Hivi sasa tupate picha nzuri, hivi tupate picha nzuri.
Pamela, mimi sina cha kuongea ndugu waandishi wa habari, mtanisamehe kwa leo. Niacheni nikalale tu. Pamela, naomba mnisamehe.
Neno la mwisho kiongozi. Neno la mwisho.
Ila kusema kwamba tusubiriane kwenye ligi. Tusubiriane kwenye ligi, tunachukua ubingwa kwenye ligi. Ni kwamba wana Yanga gusa achia bado ipo. Mpira wa Yanga nimeuona na bado tutazidi kuendelea. Tusubiriane kwenye ligi. Lakini mimi nilipofika namshukuru kocha wetu na uongozi wetu, nimefika ni pakubwa. Sio kama nielewa, lakini bado Yanga ni kubwa, wana Yanga. Yanga bado ni kubwa, gusa achia imeonekana. Bado tuko vizuri, ila tumerogwa. Simba waenda kuwapokea, wameturoga. Hizi dawa za mitishamba. Kama dawa ya mitishamba inafufua maiti, dawa ya mitishamba sekunde mtu anakuwa paka, dawa ya mitishamba watu wameturoga kabisa. Simba wameshirikiana nao Waarabu kuturoga. Haki ya Mungu, hii mechi tumerogwa. Mimi la kusema kwamba
Lakini mechi ya Mazembe mlishinda.
Naumia.
Unazungumziaje?
Mimi naumia. Yaani nafa kabisa boa. Naumia.
Mechi ya Mazembe
Waandishi wa habari, Yanga inaniumiza mimi. Yanga inaniumiza. Yanga inaniumiza.
Ukutegemea kabisa hii.
Naombeni leo mniache niondoke. Ndugu waandishi wa habari, sina cha kuongea.
Shetani wa Yanga akiondoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa unyonge mkubwa sana baada ya timu yake Dar es Salaam Afrika kutolewa katika kombe la klabu bingwa sare ya kutokufungana dhidi ya klabu ya MC.
Alikuwa na dada huyu hapa, Peleka akapumzike. Mdogo wake Pamela. Yuko na mpenzi wa Alikamwe jamani.
Hata sielewi. Njoo tuondoke babu.
Kwa sababu wewe toka mwaka 98 umedondoka 2024. Sasa binafsi miaka mingapi? Zaidi ya miaka 26. Lakini wenzako wanadumbukia mara kwa mara. Kwa hiyo hawa ni wazoefu kwenye haya mashindano kwa sababu walikariri tuliwafunga Belouizdad. Basi wakajua na hawa ni Belouizdad. Hawa sio Belouizdad. Sawa, hawa USM Alger. Unakumbuka kwenye fainali ya shirikisho hapo uwanja ulijaa, lakini watu wakapigwa chuma 2-1 kimkakati, kaenda kule wakapata goli moja, lakini watu wakachukua kombe. Kwa hiyo binafsi hii ni mipango ya kimkakati. Kwa hiyo binafsi unapotaka kupata matokeo, mheshimu mpinzani ndipo
Sababisha Yanga asiende. Wachezaji wamejitahidi, lakini angalia, je, kikosi kilichopangwa ni kikosi gani?
Kwa Yanga wana kitu cha kujifunza labda kwenye mchezo huu ya Mkapa.
Natakiwa wajifunze kwamba mpira unachezwa sehemu hizi tatu: uwanjani, benchi la ufundi na nje ya uwanja. Kwa hiyo kama waliamini kwamba wanaweza tu bila kucheza mpira nje ya uwanja, ndio hichi kilichotokea. Mpira utakiwa uchezwe siku tatu zilizopita. Boli ndio linachezwa na linaonekana, lakini hichi kilichotokea wanadhalilisha taifa. Nyumbani. Nyumbani unaachia kweli, watu wanaenda robo nyumbani kwenu. Nimeumia, mimi nimeumia.
Imekuuma kama mtani.
Imeniuma kama mtani, kwa sababu sisi tunataka sote tuende, kwa sababu Yanga angepita, Simba angefika finali. Ili naomba likalile.
Kivipi?
Yanga angepita, Simba angefika finali.
Kivipi?
Kwa sababu tusingekubali kwamba Yanga kaingia robo, sisi tupambane tufike finali. Lakini sasa Yanga ameishia hapa, Simba atazorota kwa sababu anasema Yanga ataweka nguvu NBC na sisi tunasema tunataka tuweke nguvu NBC. Kwa kule yani mashindano kwa hayanogi.
Kwa hiyo imepoteza mvuto.
Yamepoteza mvuto. Sababu wanaocheza mpira mzuri wametoka.
Bwana, shukrani. Shukrani sana.
Nashukuru bana.
Una furaha sana.
Yeah, kwa kishabiki nina furaha, ila ukija kwa football naweza nikaa na kauzuni kidogo kwa sababu ni taifa. Kuzungumzia taifa kwa maana wameshindwa kutusogeza kwenye club rank, wameishia sehemu ile ile ambao waliishia msimu uliopita. Lakini tunaenda kuona kwamba Yanga hii haikupaswa kuishia hapa. Yanga hii ilipaswa ivuke. Yanga kwa sababu wana quality, wachezaji wana quality. Actual wachezaji wa Yanga na klabu nyingine huwezi kufananisha kwa sababu wachezaji wa Yanga wana quality kubwa, wana uwezo wa kufanya kitu chochote cha kufanya uwanjani. Lakini unaenda kuona why wameishia hapa, kuna mbinu wamekosa. Kuna vitu vidogo tu walishindwa kuviuliza kwa watu wa pembeni ili waweze kupata wafanyaje, wasogee. Unajua mpira sio vita, walipaswa waulize, bwana mtani unafanyaga nini mpaka hapa unafika sehemu fulani. Tungempa mbinu, sisi hatuna roho mbaya. Tungewaambia bwana, utakuwa upite hapo, upite kutokea hapa, uingie robo. Mambo mengine afanyaje? Yaendelee. Lakini
Kama hizo ni mbinu, mbona wakati mkikutana hata kwenye ligi hapa anakufunga mtani wako, ikiwa kama una mbinu nzuri na mbinu bora wewe za kuweza kushinda michezo, kwa nini anakufunga?
Aha, unajua kuna mbinu alafu kuna quality. Yale ni mashindano ambayo ni ya kimataifa na unakuja huku ligi kuu. Ligi kuu tu sote tunafahamiana. Tunacheza sehemu moja, asubuhi tukiamka tunaonana, tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini klabu bingwa ni vitu vingine tofauti. Hiyo ni barabara nyingine ambayo unapita kwa mwaka mara chache sana, na ukipita unapita kwa mitego.